Nimekusogezea list ya wasanii wenye subscribers wengi sana kwa upande wa YouTube, na kwa mujibu wa AfricaFactZone, huu ni mtandao mkubwa sana, lakini pia hii ni page kubwa ambayo inapatikana Nigeria. Wameorodhesha wasanii 10 ambao wana subscribers wengi sana kwenye upande wa YouTube, na wamewataja hapa. Nitaenda kukusomea wote na subscribers wao. Of course, shout out kwake Diamond Platnumz, Rayvanny, Harmonize pamoja na Zuchu. Hawa bwana wameweza kuingia kwenye hii orodha. Of course wamepiga mwingi, wanasema wameupiga mwingi sana kwa sababu wameweza kuingia hapa. Ni wasanii wetu wanne ambao wanafanya vizuri sana ndani ya nchi, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania, na wasanii waliobaki hapa ni wa Nigeria wote sita. Wa kwanza ni Diamond Platnumz, ana subscribers milioni 8 na laki 7. Anaenda kwenye kuitafuta milioni 9 huyu mwanetu. Wa pili ni Rayvanny, ana subscribers milioni 4 na laki 9 elfu 20. Yes, tunaweza kusema milioni 4.9. Watatu ni Burna Boy kutoka Nigeria. Yeye amekuwa ana subscribers milioni 4.69. Anafuatiwa na Harmonize ana milioni 4.43. Watano ni Rema kutoka Nigeria, ana subscribers milioni 4.03. Wa sita ni CKay, tunamfahamu huyu, Love Nwantiti ilitrend sana mpaka Rayvanny alipiga verse yake pale. Huyu jamaa ana subscribers milioni 3.95. Anafuatiwa na Davido, yeye ana subscriber milioni 3.9. Flavour ana subscribers milioni 3.24. Zuchu ana subscribers milioni 3.19. Wa mwisho kwenye hii list ya watu 10 ni Wizkid, ana subscribers milioni 3. Unaweza ukaona hawa ni wasanii wetu wa ndani wamefanya vizuri, lakini pia wasanii wa nje wa Nigeria ambao kila siku tumekuwa tukiwaimba, tukiwataja, wanatupita vitu vingi sana. Watu wengi mnaweza mkasema kwamba labda pengine wa Nigeria hawafuatilii mtandao wa YouTube au haulipi. Ni mtandao ambao uko poa sana, unalipa sana, lakini ni mtandao ambao ulichelewa sana kwenye mataifa yetu. Kama sisi hapa Afrika Mashariki, sana sana 2011 YouTube ndo ilianza kufanya kazi. Yeah, na ni kitu ambacho tunakipenda sana kukitumia. Ni mtandao ambao umekuwa umewapa hela watu wengi sana, lakini pia wenzetu wamedili na labda Spotify, wamedili na Audiomack haya, lakini tusiseme kwamba ni mtandao ambao wa kuchukulia poa YouTube, kwa sababu kama sisi tumeweza kuwin YouTube, basi kuna wenzetu pia wameweza kuwin Audiomack, wameweza kuwin kwenye Spotify, Apple Music. So Diamond ni mwamba wao, ana subscribers wengi sana. Pia kongole kwa Rayvanny, Harmonize na Wizkid. Kubwa kabisa, hawa wote wanafanya vizuri, lakini mwanadada Zuchu ndiye anayeongoza kwa subscribers wengi kwa wasanii wa Afrika hapa kwenye upande wa wanawake. Shout out kwake Zuchu. Ametisha kinoma noma bwana. Diamond Platnumz hakutaka kuacha hili jambo, naye ame appreciate, ameamua kupost kwenye Insta story yake kwamba ame appreciate. Hii page pia inapatikana huko Nigeria, wame appreciate kile kitu ambacho wanakifanya hata wasanii wetu wa ndani, kwa sababu tumeona page nyingi za Nigeria wamekuwa wanaongelea watu wao tu siku zote. Kuna kipindi wanaorodhesha watu wao tu kwenye peji zao kwamba ndo wana viewers wengi nini. So tunazidi kuvunja rekodi. Hawa ni baadhi ya watu, lakini wangesema wataje hii orodha iendelee, tungewakuta watu wengi sana kwenye hii orodha kutoka hapa nchini kwetu Tanzania. Mimi naitwa Eva Tris na hii ni Ibongo ya Bongopods. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na TikTok @Bongopod.